Burudani ya soka siku zote husababishwa na mchezaji nambari 12 uwanjani. Mchezaji nambari 12 uwanjani si mwingine, ni shabiki. Shabiki anapokuwepo kuanikiza huwa inachangia matokeo ya timu kufanya vizuri, kwa sababu wachezaji wanakuwa na hali na morali. Nipo na moja kati ya washabiki, sio tu shabiki, ni shabiki ambaye anahakikisha popote Simba itakapokuwepo basi na yeye yupo nyuma yake kuipa sapoti na kuhakikisha kwamba timu yake inapata matokeo, haijalishi imechukua alama tatu au imezikosa hizo alama tatu. Tuko hapa ni kilomita kadhaa tu kufikia uwanja wa Kaitaba, lakini ni pembezoni mwa ziwa Victoria, na maanisha ni kanda ya ziwa. Tupo timu Ayoma hapa kanda ya ziwa, huu ni mkoa wa Kagera na hapa ni Bukoba. Nipo na nani? Tupo na Simba Ulaya. Kaka, habari
E bana, fresh fire moto mukide yote kwa yote. Kwanza namshukuru sana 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 Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ndugu yangu, kwa mara ya kwanza kabisa nikiwa kama balozi wa Grant Care kwa mara ya kwanza pamoja na kuzaliwa Tanzania hii ndio mara ya kwanza mimi nakanyaga katika jiji la Kagera. Kwa kweli nimefarijika mno. Nashukuru sana balozi, nashukuru sana Grant Care. Kama unavyoona niko maeneo ya Police Mess Kagera hapa. Tumekuja kwa lengo la kufuata samaki. Tupate kula samaki sato vizuri.
kama inavyojionyesha.
Kama kawaida, kama unavyoona mazingira, afu sio mbali sana na pale ile ndege ilipopata ajali yani, sio mbali sana neno, nafikiri unaliona lile kwa usawa kule maeneo ya Mwaloni hapa. Kwa hiyo yote kwa yote, kwa kweli namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu, namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, Mwenyezi Mungu kwa kweli cha kumpa sina. Nipo na wanasimba wenzangu wengine wote, tumekuja katika kuipa nguvu timu yetu. Kwa hiyo nachoambia wanasimba, dua na sala ndio kila kitu. Tuko katika jiji la Kagera. Niko kuna mwenyeji wangu na nimemkuta huku, nimemkuta yeye anaitwa Amini Kilahama. Amini Kilahama alikuwa ananitafuta siku nyingi sana, mzee wa pasi milioni na shida na wewe nitakuona vipi, lakini bahati nzuri sijaonana naye, lakini najua nitaonana naye, nitaonana naye, nitaonana naye. Amini Kilahama mwana Simba hatari, mwana Simba wa siku nyingi. Ana historia ndani ya Simba, ana historia ndani ya Simba. Kwa hiyo yote kwa yote, kakaangu, tupo katika jiji la Kagera. Target yetu kubwa sana ni kupata alama tatu muhimu, alama tatu muhimu na magoli mengi kama ninavyoongea katika slogan yangu iliyoleta kanda ya Ziwa, wacha liwake, wacha liwake tuone pasipokauka, wacha liwake tuone pasipokauka. Unajua likiwaka kisawasawa tutaangalia wapi pasipokauka, kakaangu. Kwa hiyo ndio slogan iliyoleta Kagera. Target yangu ni pointi 3 na magoli mengi. Nimesema kanda ya Ziwa kwa kumweka Mungu wetu mbele, muumba mbingu na nchi, na uhakika tutapata magoli 10 na kuendelea na pointi zetu 9 pasi na shaka ya aina yoyote ile. Na uhakika tunajiamini kwa kumweka Mungu wetu mbele. Unajua Mungu ndio kila kitu, Mungu kila kitu. Ukimweka Mungu mbele, mimi na uhakika kakaangu tutapata matokeo, nikiwa kama balozi wa Grant pasi na shaka aina yote.
Umepata nafasi ya kusafiri safari nyingi na mikoa mingi umezunguka. Pengine safari ya kutoka Mwanza kufika Bukoba unaweza ukaizungumziaje, ikiwa semaji la Kafu niliona alikuwa kwenye gari ambalo lilikuwa limembeba pasi milioni pamoja na Mzaramo na mashabiki wengine wa Simba Sports Club?
Unajua nachoambia tu wana Simba wenzangu, mimi nimewaangalia watu, baadhi ya watu wakipata nafasi fulani wanajiona kama vimungu watu. Lakini Ahmed Ally, kwa kweli tumepata msemaji ambaye mimi mwenyewe sikutegemea msemaji kama Ahmed Ally. Kila tulipokuwa tukifika, kwanza yeye alikuwa na uwezo wa kuja na aeroplane huku kutoka Mwanza akaja na aeroplane, lakini yeye akasema haiwezekaniki. Timu mpaka na sisi mashabiki wengine lazima tuwe karibu, tuwe na msafara mmoja. Kwa hiyo tulikuwa na Ahmed Ally, kila tulipokuwa tukifika tunachimba dawa, tunachimba dawa pamoja. Tumekuja na Bungo mpaka Kagera huku tukiwa na Ahmed Ally. Ana ubisho, ana kwekwele, ana yani yuko fresh, yuko yani yuko vizuri mno. Yani Ahmed Ally bwana, hii yote nafikiri kwa ajili ya kumuomba, kumweka Mungu mbele ndio ametupa msemaji mwenye kuelewa binadamu wanatakiwa wawe na. Tukafika sehemu tukakutana na wazee wa Simba pale, nafikiri kwa ilikuwa Muleba nafikiri pale. Tukashuka pale, Ahmed Ally kafika pale, kaongea na wazee wa pale. Yani wazee wa pale kila anayemuona alikuwa na Ahmed Ally, yeye anawaomba dua tu wazee, Nataka matokeo, nataka matokeo, nataka tumekuja, timu imekuja kwenu. Yani Ahmed Ally ni msikivu, hana majivuno, hana yani unamuona kabisa ni kijana ambaye kweli yule kijana kweli wa Kiislamu ametulia mno, yuko vizuri mno, yuko amelelewa mazingira mazuri ya Kiislamu kwa kweli. Ahmed Ally tumekuja vizuri, tumeenjoy, tunakula tunachokula sisi na yeye anakula hicho hicho.
Habagui.
Atubagui, yani achagui. Tunakaa naye kana kwamba yani Ahmed Ally bwana cha kumpa sina, lakini nachomuombea dua tu, ile tabia alikuwa nayo aendelee kuwa nayo.
Endelee.
Na hii yote inatokana, kwa mfano mimi tulikotoka kule Mwanza mpaka tunakuja huku, jinsi barabarani nilivyokuwa nikiona, tumetoka kule mpaka tunakuja Kagera huku lami tupu.
Mwanza.
Yani yale mambo aliyosema mama utalii wa ndani, sasa mimi sasa ndo nimeushuhudia.
Umeshuhudia.
Nimeshuhudia mimi mwenyewe kwa macho yangu. Sijai kukanyaga Kagera, ndo kwa mara ya kwanza. Hii yote kutokana na mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu, jinsi anavyosema utalii wa ndani, utalii wa ndani, ndio nimekuja kuona, nimekuja kuona. Unajua mimi Senene nilikuwa nasikia tu kwa watu.
Ile Royal Tour umeiona vizuri.
Nimeiona, nimefika sehemu nimekutana na Senene hapo, ndo nafikiri si ndo soko la Senene hilo, wamejaa kibao, nikasema kumbe Senene ndo kwa.
Umeona namna wanavyovuna senene.
Nimeona kuna dude fulani kama bati fulani limekaa design fulani namna hii, chini kuna ndoo wamefunga design, kuna time kwa juu. Bwana kweli nimekubali hawa ndugu zetu hawa. Huku kuna ndugu yangu mmoja mimi ndo kwao. Yuko Dar es Salaam, anaitwa Elson Kaijage, au wenyewe wanamuita Baba Koko, ile mivinjeni wote wanamuelewa Elson Kaijage.
Kurasini.
Kulasini Elson Kaijage Baba Koko. Huyu rafiki yake kipenzi na Emmanuel Beo. Kwa hiyo sababu yake kishenzi huyu Elson Kaijage. Yani huyu na mama yetu mmoja Mama Florence Inkia. Yani wanaelewana vizuri kwa kina Jonathan Inkia, ndo familia moja ile ile kina Manka Inkia. Yani wanaelewa huyu Elson Kaijage. Sasa safari mimi sasa nimekuja kwake. Yeye ajui kama nimefika, rafiki atajua kwamba nimekuja kukufuata pointi 3 ng'ombe.
Baada ya kutazama Ayoma TV.
Ndo maana yake. Nachomwambia Elson Kaijage niko kwenu. Swaiba yako kipenzi Emmanuel Beo aelewe kabisa mimi tayari nishakanyaga tayari Kagera kwenu. Kilichonileta huku ni alama 3 muhimu. Krismasi itanikuta Mwanza, Mtakatifu Joseph pale, nitaingia pale kwenda kumalizia ibada ya Christmas. Christmas mimi niko kanda ya Ziwa. Kule nako Mwanza naye wako watu wa Mwanza na ambao ninayewajua, kuna engineer wakina engineer Ruben Matalu naye ndo kwao kule, na isitoshe rafiki yangu kipenzi Eric Hamisi mkurugenzi wa mimeli, naye lazima nitaenda kuangalia lile meli kubwa alilosema meli la kisasa lile, na utalii wa ndani, na nitaenda kuliangalia hapo.
Simba Ulaya, mechi ambayo inafuata kwa upande wenu ni Kagera dhidi ya Simba Sports. Unaiona yani mechi ya namna gani?
Kaka, kwenye mpira kuna matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna kufungwa na kuna kusuluhu. Target yetu wana Simba ni kupata pointi 3 na magoli ya kutosha. Je, tunapataje? Kumweka Mungu mbele. Mungu ndo atajua sisi tutapata magoli mangapi na tutatoka matokeo gani. Sasa hapo kinachotokea tufanye nini sisi kwa Mungu wetu? Ni kumuomba Mungu, kumuomba dua sana, kumuomba dua sana. Na tuambia wana Simba tuweke dua mbele. Mechi itakuwa ni ngumu, ni mechi nzito, sio nyepesi kivile. Kagera ni timu nzuri, Kagera nao wanapiga pira la chini kama pira letu. Lakini nina imani kwa kikosi changu mimi, jinsi ninavyokiangalia na slogan yangu mimi kwamba Simba nyatiwi na Simba sio kuku. Guardiola mnene hatoniangusha, Musa Hassan Mgosi hatoniangusha. Kwa hiyo pasi na shaka aina yote, nina imani kabisa nikiwa kama balozi wa Grand Care, sina pressure aina yote na uhakika tutapata matokeo. Wana Simba wasiwe na wasiwasi aina yote, Simba nguvu moja, wasiwe na wasiwasi aina yote, isipokuwa tu tumweke Mungu mbele. Kandaziwa huko.
Mchezo wa leo ambao unasomeka katika bodi ya TFF na NBC Premier League ni Yanga dhidi ya Coastal Union. Coastal Union wanaingia katika mchezo huu wakimkosa kocha wao Yusuf Chippo. Unaikisia kuona mtanange wa aina gani ndani ya dakika 90?
Unajua target yangu mimi sana sana huwa namuomba Mungu tu anipe matokeo katika timu yangu mimi. Sasa hawa jirani zetu kwenye mashindano ya hapa ndani, mimi mwenyewe vile nataka wapate matokeo mabovu.
Mabaya.
Lakini kwenye mashindano ya kimataifa huwa nataka na wao wapate matokeo mazuri, kwa sababu kwanza tunaweka Tanzania mbele.
Wasogee.
Lakini hapa kwenye ligi mimi naombea mabaya watani wangu, angalau wapoteze aidha wapate sare. Mimi nizidi pale kwenda
Kaa kileleni.
Sogea.
Kukimbizana naye ile kisawa sawa. Wenyewe wanajua mimi siwezi kuwatakia mazuri kwenye ligi ya ndani. Kwenye kimataifa huku nawatakia mazuri.
Una baya.
Sina baya, wako wengi jamaa zangu wakina Jafari Kombo wale na wote gongowazi wale, nawatakia nao wapate matokeo. Wakina Hamisa Yasin wale, tuko nao pale kwenye ofisi yetu ya Grant Care pale. Wale nao wako gongowazi, wakina Mashaka Yasin na wote gongowazi. Kwa hiyo nachotaka mimi sana sana sisi wao wapate matokeo mabovu. Hilo ndio kwa furaha yangu mimi kwenye ligi ya ndani. Kimataifa niko pamoja nao. Utanzania kwanza. Mama yetu Samia Hassan Suluhu anataka umoja. Ili upatikane umoja tupendane. Ndio hicho tukakaangwe.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba ambao bado hawajafika mkoa wa Kagera huu na wapo maeneo jirani.
Anachoambia waje kwa wingi, tuje tuisupport timu yetu, tuje. Kwa wale wengine watu kuja huku kwa bahati mbaya, basi watulie kwenye runinga, waangalie jamaa zetu wanaonyesha hawa Azam, waangalie mpira unavyokwenda.
Boli
Pasi na shaka ina yote, nachoambia tu wana Simba, dua na sala kila kitu. Inshallah Mwenyezi Mungu atatupa matokeo, maana Mungu ndio anayejua kesho yetu. Mimi ndugu yao Balozi wa Grant naendelea kuwawakilisha mkoa baada ya mkoa. Target yetu goli za kutosha, pointi tetu tatu muhimu, wakina Mao Kigamboni wote na wenzake wote wale wazee wa bandari wote. Target yetu sisi ni ushindi. Kwa hiyo ndugu yao mimi nipo pasi na shaka ina yote. Ndugu yetu Abdudi wa Kama naye aelewe Simba tumekuja huku kandaziwa. Simba nguvu moja, kichwa cha nyoka kibebi mzigo kakangu.
Simba Nyatiwi
Simba jatiwi, Simba sio kuku na mshamba elewi kakangu, na nyoka bebi kwenye tenga kakangu. Na anaendelea kuambia wachali wake, wachali wake, tuone pasipokauka. Pointi tatu muhimu zetu ndo zile zile. 3 goli, ukijipindua unakula 5, 7, 8, vitu vya kawaida. Kanda ya Ziwa tunataka tuondoke na magoli yetu yasiyopungua 10.
10.
Kakaangu, Simba nguvu moja.
Umetisha sana kaka.